Yes.
Afande, sasa umekuja kwa njia mzuri.
Okay.
Tunachukua simu ya huyu, pia tunachukua simu ya we sanitize them.
Na yako pia ichukuliwe.
Yangu mimi naweza waletea ndio hii, mna sanitize simu yangu.
Okay. Okay.
Mimi yangu iko na ubaya gani? Sharon pia uko kwa hii nini ya kuuza watoto?
Nipe simu yangu.
Sharon, uko kwa hii deal?
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Afande, nimwachie hii simu. Yako Deno, mko kwa deal moja na huyu dem, mko kwa deal moja na huyu dem.
Wewe ni Deno, kila kitu ni Deno unatafuta. Deno ndio kila saa, kila kitu ni Deno.
Awalai hapana. Au mjamaa kwa Fanya ndio huyo, ongea kenye ulikuwa unaongea. Ni mkubwa wako amefika ndio huyo. Fanya kenye ulikuwa unafanya. Sasa nipige.
Hey, ni wewe.
Si amefika? Eh?
Afande ni mimi. Afande, watu wananipiga.
What afande, huyu mtu amepiga huyu.
What? What?
Hawa watu
Amenipiga
Tumepigana
wananikasirisha.
sana.
hapa, hakuna kitu tumepigana hapa.
Afande, huyu mtu anataka kunipiga huyu.
Nani?
Pamoja na huyu mkora mwingine.
Nani?
Hawa anapiga polisi kwa nini?
Sio ni bibi yako huyu?
Si wananipiga na huyu. Na huyu mwingine pia
Na huyu?
Yeye ndo ameanza vita.
ameingilia anataka kunipiga.
Ni yeye ameanza vita akapiga bibi.
Yeye ndo ameanza vita.
Hapana.
Imagine three against one.
Kaeni chini tuongee, nisikie hii mambo vizuri.
Deno, kaa hapa.
Kaa hapa.
Mimi sitakuogopa, kaa hapa Deno.
Well, si take orders from wewe, unasikia? I have my seniors
Deno, ukiwa hapa, sikiza.
No, I'm the multi senior here. Kaa
Yeah.
Yes sir.
kaa chini.
Yes sir.
Yes.
Afande, mimi nitakuelezea venye mambo imekuwa. Wakati tumetoka kwa msitu, si umetuacha pale ukasema wacha ukimbie police station, mambo tuongea siku nyingine.
Exactly.
Ameshuka kwa gari akaanza kuharass huyu mwanamke.
Huyu.
Huyu. Amempiga tukakuja hadi hapa. Nikasema kile kitu kiko hapa, kama tumetoka pale tukae chini tuongeleshane. Mimi nikamkalisha hapa na bibi yake. Mimi nikawapea time, mimi upea watu wa familia wajiongeleshe.
Okay.
Nikasonga kando. So kurudi hapo kumuuliza mmefikia, akaanza kupika bibi. Mimi kuingia kumwambia usifanye aje, usipige bibi ndo nijue wanaendeleshana aje. Ameanza kunifight.
No, he started the fight.
Ameanza kunifight.
Yeye ndo ameanza kupigana.
Amenirushia kofi.
Mimi siwezi toka kunipiga mtu kofi kwa mambo haiko.
Anapiga polisi.
No, tukiwachana huko tulisema we are doing investigation.
Yes. Mbona anaanza kupiga huyu?
We have not even concluded. Na wewe kukuja hapa ni kuleta fujo, kuleta fujo hapa.
Sio fujo my boss.
Sio ni fujo, ni fujo.
Sio fujo.
Eh?
No, me I tried talking to her, akaanza kunitusi, anaanza madharau.
No, you eh? You have added a problem on top of another problem.
And I'm a man.
Yes, hata mimi naona hivyo.
No, I'm a man.
Because you have not finished.
I'm a man and I deserve respect. Yenye huyu anakuja anaanza kunitusi kwa nini? Mimi namuuliza vizuri.
Deno amekutusi wapi? Mimi nimekuwa pale. Umemtusi?
Hakuna kutusi, nimekutusi saa ngapi?
Hajamtusi. Huyu ndiye ameanza kumtusi.
Wewe ulikuwanga hapo tukianza naye.
Nimekuwa pale Deno. Umeanza kumharass ukisema mbona anaenda kuonyeshana mambo yenye haiko.
Ukweli.
Si umemwambia hivyo? Mbona unaanza kuongeleza mambo yenye hujui?
Mimi nimeuliza swali.
Kumaanisha kuna mambo inaendelea.
Okay, ni vibaya kuuliza swali ni ujinga.
No, what we have said, we have started investigation. And tukiwachana huko, si tulikuwa tumeanza investigation.
Yes.
Lakini mambo hiyo kukuja kupigana na bibi yako, it that's not what arise. So wewe uko na mambo yako wewe.
She's the one who started disrespecting me.
Eh? You are criminal. Yes.
No, they are the criminals. These are these three, they are the criminals.
Kunaonekana. Because tukiwachana huko tulisemaje huko?
Waligang against me. Tuache investigation ifanyike.
Tuache investigation.
But I just asked a question.
And why are you attacking her?
Nimeuliza tu swali.
Yeah, muuliza afande. Mbona unataka bibi?
Tuambie why?
She was disrespecting me
By what?
by calling me names, calling me a murderer.
Which names?
Who said I'm a murderer?
Amekuita jina gani mbaya?
Ameniita mimi muuaji.
Those your private things with her. Eh?
Sisi tunataka kujua ukweli hapa.
Eh? Eh? Lakini we are now no, mambo yako is under investigation.
It's like ni kama yeye ni malaika. Wewe ni malaika.
So you are under the government watching, watchdog, watchdog.
What about her? She's the one who leveled the accusations against me.
No.
What about her?
Who is your employer?
Of course you are my boss.
Not my boss. It's the government.
The government is my employer.
Yes.
Yes.
So you have trespassed in the behavior.
No, I think I was just defending myself as a man and as a person.
But are you aware that it is an offense to do what you have been doing?
No, why was he fighting me? She was fighting me also. What am I supposed to do?
What are they? What are they?
I'm supposed to defend myself.
They are not saying that.
You are the one who have started the fight.
Afande,
Yeye
Because they
afande, afande.
ndo ameanza kupigana.
are ganging up on me.
Mimi siwezi piga mtu mwenye hatujakosana.
They are ganging up against me.
Hapana.
Sijai piga mtu mimi ati tukitoka huko tukuje nianze kumpiga kwani
Huyu mtu vile amenipiga mangumi hapana.
Na huyu ni nini anafuatilia kwa wewe?
Ni kama anataka bibi yangu.
Hey, that's another story.
Afande. Huyu anaongea mimi
That
Afande, mtu akanyaga hiyo territory yako utafanya aje?
nataka aje bibi yake.
Anataka bibi yangu.
That is the way afande huyu mtu anajidefend.
Hata naonanga vile anamuangalia kila saa, nime notice.
Afande, huyu ni kujidefend, atajidefend. Mimi nitatakaje bibi yake?
no, no.
Afande, ambia mtu akae chini.
No, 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 let me no, we are not here to make noise, eh?
Unaona vile anarushia mikono? No, let him sit down. Have a seat.
Eh? Kuuliza ni kwa nini wewe umeweza kupiga hawa watu?
Yes, sir. Okay, afande, to be honest, hawa watu nimesikia wananikosea.
Yeah.
Mwingine ananitusi, huyu ananipigia kelele. Mi saa hii kitu moja wanafaa wajue, I'm undergoing a lot of depression. Na I'm under a lot of pressure and stress at the same time. So saa hii mi at least na expect mtu tukiongea naye at least tuongee na civilized way. Usianze kunitusi, usianze kunirushia mdomo. Mimi sitaki kelele saa hii. I need peace.
Sasa depression yako ndio ina force uanze kufight na watu.
Yes.
So you are fighting people because of your depression.
Na hiyo depression na hiyo depression imetoka wapi?
Depression, nimesimamishwa kazi, sina pesa, bibi wameenda, watoto wangu siwaoni. Sasa hii I'm lonely.
You are lonely.
Yeah. Sina mtu wa kuconfide in. Hmm?
Is there anything you can accuse your wife of doing?
Yes, I think she amekuwa na affairs zingine.
Na nani?
Saa zingine nashuku hata hawa watu hao. Hao.
Sisi tumefanya nini?
Hao watu hao. Na kuna wengine siwaoni, sijui wameenda wapi. Either ni hawa ama kuna watu wengine anacheza nao.
Unasema kusema ati walikuwa wanafanya mambo ya texting one another.
Yes.
Yes, I believe I believe there is something fishy going on.
Unafikiri kitu kama hiyo? Because what we can try to look at whether they are communicating
Yes, yes.
Yeah.
We need to check and sanitize them all.
on the phone with the text message.
Yes.
Afande, sasa umekuja kwa njia mzuri.
Okay.
Tunachukua simu ya huyu, pia tunachukua simu ya we sanitize them.
Na yako pia ichukuliwe.
Yangu mimi naweza waletea ndio hii, mna sanitize simu yangu.
Okay.
Mimi yangu iko na ubaya gani?
Okay. Madam, leta simu yako na utoe pin. Ufungue tufungue na ufu.
Sasa afande, hapa si tulikuwa tumekuja kazi na huyo investigation yake, simu yangu inaingililia wapi?
Hapana, anasema ati uko boyfriend ya huyu.
Sikia one Sharoni. Sikiza one.
Hakuna boyfriend inaendelea hapa.
Afande, kitu yenye mimi niko.
Wewe kama una kitu ya kuficha, toa hiyo simu.
Simu yangu inaingililia wapi na kesi yako?
You have nothing to hide.
Simu yangu inaingililia wapi na kesi yako?
Si ndio?
Simu yangu ni simu yangu.
Yes, these affairs mmekuwa nazo mna conspiracy.
Affairs na mambo na kuuana inaingiliana wapi?
They are conspiring
Mi simu yangu amguzi.
Sharoni,
No,
every time.
Simu yangu amguzi.
ngoja one.
no, no.
Sharoni, ngoja one.
Conspiring against me.
Sikiza one. Kuja tu, kuja tu. Kuja. Kuja tu Sharoni, kuja. Ona hepa.
Ah, nyinyi mnanisumbua.
Kuja tu kaa hapa.
Simu yangu ndio imekuwa investigation sasa.
Unaona afande kitu yenye iko, afande kitu yenye iko, what I want pia yangu iko hapa, but mimi kitu na suggest sana simu ya Deno na simu
Ai?
Wacha nichukue simu yangu iko hapa ndani ya gari.
ya huyu. Simu ya Deno na simu ya huyu.
Leta simu.
Me have nothing to hide.
You have nothing to hide.
Yes. Wewe umeniibia simu, wewe si ndio ulikuwa una Sawa, asante.
Nani anaweza kuibia simu yako?
Wewe unaweza hata niibia simu. Me have nothing to hide.
Peeni simu yenu afande.
Okay.
Simu yangu ndio hiyo.
Fungua simu.
Pea afande simu. Sharon pia mpe simu yako. Mpe simu yako.
Me have nothing to hide.
Peana simu yako huko.
Angalia my messages, WhatsApp.
Afande, utafanya hiyo mambo ama mimi nifanye?
Okay.
Afande, huyo hawezi fanya huyu.
Hebu nitafute hii message iko kwa hii na wewe utafute kwa hii.
Afande utaanza na hiyo?
Yes.
Hebu tu kwanza afande sikiza.
But my boss, I don't trust this.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sasa shida yako ni gani Deno?
We ngoja. Kelele, kelele.
Hiyo ndio kelele yako nayo.
Huyu simuamini huyu mtu.
Tufanye hivi, tutafanya hivi.
Wachana hiyo mambo si yako.
Afande, the best thing tungeanza na simu moja.
Tuanze na hiyo basi.
Tuanze na simu moja.
Tuanze na
Na simu tutaanza nayo, wacha tuanze na ya madam. Kaa na hiyo, mimi nikae na hii.
Ladies first.
Hebu tupeleke kwa nini? Kwa inaitwangaje? Tufungulie wote. Direct messages.
Kwani si message si ziko hapo, si ufungue?
Sipendi kufungua simu ya mtu. Wacha nitafungulia, nitajifungulia. Afande, hii simu tuangalie kila kitu.
Kila kitu.
Tusiangalie ati mambo ya mapenzi pekee.
Hapana, yote.
Tuangalie kila kitu kinaendelea kwa hizi kwa yetu.
In totality.
Hapa hivi mambo nimeona ya kwanza kuna demo anajiita Beatrice, kuna M-Pesa, kuna Safaricom, kuna M-Shwari, kuna Safaricom. Watu wako hapa. Hata mimi nilikuwa nimejaribu kukupigia ile siku nimeona namba yangu ikapa kito.
Unaona?
Si nilikuwa namuita akuje. Nimeona try call juu ulikuwa mteja, si ni kweli? Ile siku nilikwambia na hafu kuja kwa ofisi. Ni try call tu, nothing, hakuna kitu tumeongea.
Yes.
Okay.
Unaona kuna kitu kweli? Ni tricol iko hapa hivi. Yes. Kuna Kenya Power, kuna Zashlon. Kitu mimi nataka kuangalia, tunaweza search nini kwa hii simu? Acha ni search kitu kenye naweza search.
Hizo message za M-Pesa angalia sana.
Niangalie hizo za M-Pesa. Unashuku nini kwa M-Pesa?
Nashuku kuna usherati wamekuwa wakifanya na wanaume wengine na wameamua kunimaliza.
Hapa hivi.
Wanatumiana hapo pesa, wanafanya vitu zao. Yes.
Hapa hivi naona kuna mtu anajiita wewe, nimeandika kajina unakam. Imekuja hapa unakam saa ngapi? Unakam saa ngapi? Akamwambia amekuuliza unakam saa ngapi? Akamwambia umekam jioni. Mambo yenu imefikia wapi? Ukamwambia mambo yetu bado tuna sort. Na bado tuna sort. Sinasikia kuna watu wanawa host kwa TV, mambo yenu imetembea kila mahali. Wewe ukamwambia usijali, kila kitu itakuwa fine. Wewe ndio mwambia. Ni namba tu, kuna tu namba hapa hivi. Hata haina jina, ni namba tu. Ukamwambia kila kitu itakuwa fine. Huyu naye akakuuliza, wewe unaona kila kitu itakuwa fiti? Sasa ni simu ya huyu. Ukamwambia kila kitu itakuwa fiti. Imagine Deno hataki kunipea do zangu. Ni Deno mgani? Ni Deno mgani huyu ama mgani? Ni Deno mgani?
Mambo yangu siachane na usu.
Haya, imagine Deno hataki kunipea do zangu. Hiyo deal tulifaa tufanye mimi na Deno. Deno anachukua do yote. Haya. Deno anachukua, afande umesikia? Okay. So achana na simu. Deno anachukua do yote akidhani kila kitu itakuwa fiti. Imagine hii kesi nita make sure nimemrushia kila kitu.
Leta simu yangu kidogo.
Deno.
Leta simu yangu.
Mnachat na nini wewe?
Leta simu yangu.
Afande umesikia? Hii kesi nita make sure si utulie tusome. Afande unaweza nishikie huyu msichana. Nishikie huyu msichana afande. Sasa simu yetu ni kwa mfuko.
Ah, usiniguze.
Ka.
Amemwambia kila nda make sure hii case nimemrushia kila kitu. Huyu msichana akamuuliza kwani Deno amekukula do ngapi? Akamwambia ile 1.5 ulituma, imagine alinipea only 300,000. Tuta make sure hao watoto watapatikana. Ni watoto gani mnaongelelea?
Ah, wewe leta simu yangu.
Deno, unajua hii kesi inakukuta wewe. Ni pesa gani umekatalia?
Simu ni yangu.
So wache tuone. Amenitumia tu only 300,000 akakula zile zingine.
Eh, leta simu.
Imagine.
Sasa unasikia mkora. Mimi hakuna deal.
Sasa tuambie tu ni Deno mgani. Ah, ni huyu Deno.
Leta simu yangu.
Deno ni wangapi wewe? Wewe mbona unataka
Nipe simu, nipe simu yangu.
Ueleze.
Kisha nipe simu yangu kwa mkono nitawaambia vile kunaendelea.
Mbona unataka
Leta simu yangu.
Ah, mimi naendelea kusoma mpaka nimalize. Niendelea kusoma mpaka nimalize. Deno amenipea tu 300,000. Mimi nda make sure watoto wamepatikana wote. Hii deal tunafanyanga mimi na imagine kuna mtoto nilipewa Ruai, alafu nikawapelekea Sharon pia uko kwa hii nini ya kuuza watoto?
Nipe simu yangu.
Sharon uko kwa hii deal?
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Afande nimwachie hii simu.
Mwachie, mwachie.
Nipe simu yangu.
Mwachie. Umesoma message.
Nipe simu yangu.
Ah, ngoja sasa, ngoja kwanza nisome za Deno.
Ume- umesoma-
Ngoja nisome text.
Wewe achana na mimi wewe. Kila saa unashinda umenitafuta.
Deno, ngoja nisome hapa.
Wewe wacha kila saa kila kitu ni Deno. Kila kitu ni Deno.
Afande nishikie
Wewe hiyo ujinga yako uache.
Mimi sitatoka hapa.
Wacha hii ujinga uko nayo wewe.
Ni zako na Deno. Deno na Deno Sikiza, amemwambia hivi Deno, Deno ndakuseti kila mahali.
Wewe unatafuta message zangu hapo za kazi gani? Tutakosana wewe.
Hakuna venye utakula hiyo do peke yako. Hii do ilifaa tugawane ndao watoto wasikuje kupatikana.
Uko na bahati mkubwa wangu hapo.
Saa hizi umekula do peke yako.
Wewe ni Deno, kila kitu ni Deno unatafuta.
Deno mko kwa deal moja na huyu dem. Mko kwa deal moja na huyu dem.
Deno ndio kila saa, kila kitu ni Deno.
Hawalai hapana. Au mjamaa kwa deal moja na huyu dem.
Mtu nini bana eh?
So ni ukora uko naye.
Hao watu wako na ugora, wako kwa deal moja.
Hakuna deal mimi niko nao na mkora.
Hii text yenye umekula do utaki kupea huyu dem ni ya nini?
Kwani ni mimi Deno peke yake unajua?
Si amesema Deno. Haya tuangalie simu yake.
Deno ni wangapi?
Si tuko na simu yako hapa.
Namba yake.
Si ni Deno.
Namba ya simu.
Na amechat na Deno huyu dem. Deno. Tuunlock hii simu tafadhali. Unlock tu simu. Afanda unlock hii simu. Unlock simu Deno.
We, unlock it, unlock it.
Unlock hii simu Deno.
Unlock it.
Sitakupea hii simu.
Unlock eh? Eh?
Deno unlock
Tuone tuone
Mimi
Ah, Deno unlock.
tuone ukweli. Tuone ukweli.
Leta simu, hii simu ni yako.
Atakatalia hii simu, atakatalia hii simu.
Kwani huyu ndio amekuwa polisi hapa?
Uko na huyu demu ameenda.
Wacha mkubwa wangu ndio anasoma, hasomi simu yangu.
Huyo mko na deal na huyu demu ametoka Deno.
Hiyo napatia my boss only. Yeye ndo anaweza soma simu yangu.
Ah, Deno, mko na deal na huyu demu ametoka.
Wacha nikwambie. Hii maneno unajaribu kufanya hapa, hakuna mahali utaenda nayo.
Hakuna Deno.
Huyu ananitafutia makosa huyu. Anataka tu nimwachie bibi yangu.
Deno si unlock hii simu manze. Deno unlock hii simu.
Leta ya simu ni yangu.
Ah, sitakupea. Deno sikupei.
Afande, mwambie unlock hii simu.
Tutakosana huyu mtu.
Okay, leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Deno, unlock hiyo simu.
Yes.
Then-
Wewe una you don't have a right to go through my phone.
Ah, ah. Deno, unlock hiyo simu.
I'm ordering you to open this.
Okay.
Eh.
Order.
Afande atachukua hii simu hata kurudishia.
Hapana.
Yeye ni mkubwa.
Aya, aya.
Hawezi, hawezi.
Wewe kwanza toka enda ukae huko.
Fungua, fungua.
Sitaki karibu na mimi, tutakosana wewe.
Fungua simu.
Deno, fungua simu.
Wachana na simu yangu.
Si nimeachana na simu yako, Deno.
Toka hapa.
Afande, nipe hii yangu.
Fungua simu.
Nipe hii yangu. Kuna kitu nataka kufanya. Kuna kitu nataka kufanya na hii simu.
Eh, anataka kuvuta message.
Sivuti messages.
Zenye amekuwa akiongea na bibi yake.
Afande, ame unlock. Ame unlock.
Ame unlock.
Ame unlock. Wacha ni retrieve messages za huko zikuje kwa hii simu yangu.
Wewe.
Ah, wacha ni scan ziingie kwa simu yangu kwanza.
Wachilia simu yangu wewe.
Wacha ni scan ziingie kwa hii yangu.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Afande, mbona unapatia mtu right?
Ah, ah, scan hizi messages ziingie hapa.
Kaa chini.
Kuna hata message zangu za kazi zenye hafai kuona.
Tena wacha kutubeba ufala.
Kaa chini.
Wacha ni scan hizo messages ziingie hapa. Nitasomea kwa hii yangu.
Uko na bahati wewe.
Hii kwa yenye mmesoma na huyu msichana. Tena kupikwa kwa hii deal ya kila kitu hapa, Deno.
Wewe kwani Deno unajua Deno wangapi wewe?
Ni wewe.
Sio mimi.
Nitazizefu zote kwa hii simu yangu. Wacha zingine napiga na screenshot tu hapa. Deno, sikuamini wala.
Mungu ni shetani. Kumbe na deal na shetani mkubwa hata kuliko mwenye mnasema sijui ni bibi yangu.
I think kila kitu imeingia hapana.
Ndio ingia hapa.
Chukua hiyo simu. Deno, sasa nataka nisome message za bibi yako nikitumia hii simu yangu. Mimi si fala, Deno. Sikiza uone afande venye amesema. Tuko kwa messages sasa, direct tuko kwa messages. Zimeingia hapa, Deno. Nisikize aone. Wacha ziendelee kuingia. Deno manze. Deno, kumbe umekuwa kwa hii deal na bibi yako. Deno, sikuamini.
Wewe nani anakuamini?
Wacha ziingie. Mawingu, sijui mawingu imetumia mawingu. Ah, eh. Afande sasa, wacha nikusomee hizi message afande sasa.
Nisomee.
Wacha nikusomee. Huyu sasa Deno. Sasa hapo ukitaka utaniua. Nitasoma kila kitu hapa. Za huyu na bibi yake. Huyu mwenye ametoka. Deno ndiye alianza kumtext. Deno, mbona unaendelea kunikosea? Deno akamuuliza, nakosea kwa nini? Mbona hii deal tulifanya wote tukapeleka hao watoto wawili? Wale watoto walikuwa wametoka Ruai. Deno, ulipewa do ngapi for sure? Huyo akamwambia Deno akamwambia nilipewa do nusu. Nilipewa only 1.5 million. Nilipewa 1.5 million. Sharon akamwambia, ulinidanganya, ulipewa 1.3 million ndio ukanipea 300,000.
Sasa wewe unajua dili ya watoto ni gani ndio unaongea?
Si wache tusome basi.
juu ya dili ya watoto?
Na ni watoto wagana hapa tunaendelea kutafuta watoto.
Hebu amalize kusoma.
Akamwambia ulinipea only 300,000 ukabaki na hiyo balance. Deno, nda make sure nimekuangusha. Si text imepatikana kwa simu ya huyu.
Kwa simu, yes.
Nda make sure deal zote zimeharibika. Nda make sure umeshikwa na hao watoto ama nitakuwekelea makosa. Haya, sikiza uone venye kunaendelea. Deno akamwambia, mbona unaendelea kufanya hivyo Sharon? Si tuko na deal kitu kimoja. Unataka mimi nishikwe ndo saidike na nini? Najua nikishikwa pia wewe uko ndani ya hii kesi. Anaambia Sharon sasa. Sharon akamwambia case for what? Mwenye atapatikana na makosa ndo atakuwa amefanyaje? Mwenye atapatikana na makosa ndo atakuwa ameshikwa. Usinihesabu hapo. Ama mimi ndaanza kuwekelea makosa ndo ukuje upatikane. Haya, hiyo imeishia hapo hivyo. Haya.
Unajua wewe unasoma vitu hauelewi nini inaongelewa.
Ah, nataka kusoma message zote zimeingia hapa. Mimi nataka kusoma message zote zimeingia hapa. Huyu anaitwa nani? Madamu Aisha.
Wacha nikwambie.
Wacha nisome hizi message za Madam Aisha.
Wewe nyamaza niongee. Kwani wewe ndio utaongea kila saa?
Hapana.
Kuna mtu
Wewe hujui Hujui mkubwa mkubwa ako
Mkubwa.
Deno, utulie.
hapa.
Ai, ameambia Madamu Aisha hivi. Sikiza venye ameambia Madamu Aisha. Niaje madam? Sasa niaje madam, bibi ya huyo sasa. Niaje madam, niko poa. Mumeongea na Deno? Deno akamwambia aje, ngoja tuone. Mumeongea na Deno? Hii text Deno mbona imepatikana kwako? Ama hivi ni retrieve message huyu. Mumeongea na Deno?
Wewe unaweza niekelea kitu.
Sikuwekelei, kwani hapana nadanganya hii ni nini?
Hiyo message
Nadanganya. Hii ni nini?
Yeah.
Aya, mumeongea na Deno?
Hebu nisome kwanza nione.
Umesikia? Mumeongea na Deno? Huyu madam akamwambia mimi sijaongea na Deno tangu asubuhi. Deno amefanya aje? Ile deal Deno ameniangusha. Amekuangusha kivipi? Huyo akamuuliza amekuangusha kivipi? Ameniangusha sababu hataki kunitumia ile balance mlikuwa mmepea. Nda make sure nimemwekelea makosa that aliua wale watoto, ndafanyaje? Ndashikwe.
Okay.
Apoteze kazi na apoteze kila kitu. Atakuja kunitambua baadaye. Huyo madam akamwambia mtu afanyangi hivyo, a deal is a deal. Deno, nini mnafanya manze? Deno, mimi sitaendelea kusoma hizi text.
Sitaendelea kusoma. And this is an evidence.
Hauelewi nini inaendelea.
This is an evidence, Deno, sitaendelea kusoma hizi text.
Kuna
So ni deals, ni deal, ni deal, ni deal.
Sita ni deal, deal. Hawa watu wako kwa deal, Deno.
hakuna deal.
Eh?
Mko kwa deal.
Mimi ni vile
Sio hiyo kazi yote tuko tunafanya ni ya bure.
Ni ya bure.
no,
Eh?
Tunafanya kazi ya bure, Deno.
mimi kazi yangu nafanya, kuna privacy. Kuna saa zingine watoto wanapotea kutoka kwao na mzazi anakuambia ndakupatia reward ukipata mtoto wangu.
Sasa wewe, haya, wewe unatafutanga watoto wa gani? Hiyo reward gani unapewa?
Wewe unauliza maswali kama nani? Kaa chini kwanza, toka karibu na mimi. Wewe ni nani unaniuliza maswali?
Ah, Deno, mimi sikuamini.
Mbona huyu mtu aniuliza maswali?
Ah, Deno, naumwa, ukiona nasimama hivi
My senior ndio
No, no, no,
naumwa, bro.
anafaa niulize.
usiongee hivyo.
Huyu mtu ananiuliza swali kama nani?
Usiongee hivyo.
Aya, ongea na senior wako.
Eh?
Ndio hii.
Yes, I'll talk to my senior.
You are under authority.
Aya, ongea na senior wako. Ongea na senior wako.
Yes, the only person I can talk to is you.
So it was all going that way.
No, that's total lie.
Na sasa na hiyo kazi yote tumefanya huko kwa msitu ni ya nini, ni ya nini, ni ya nini?
Huyu mtu sikiza.
Mko na
Nikwambia afande, ningekuwa mimi kihukumu huyu jamaa angeshikwa saa hii. Huyu alale ndani kama naomba tu huyu mtu Deno, afande, huyu mtu asiachiliwe.
Do you have solid evidence? Wewe unasema kama nani?
Make sure uko na yeye.
Wewe ndio sheria. Kuna sheria, kuna court.
Fanya hivi sababu ni I'm the boss. Leave him with me.
Ndio hiyo afande, niache.
Yes.
Ati mimi naumwa afande. Naumwa, tunafanya vitu za ujinga, tunapigana hapa kumbe wako kwa deal.
Sasa hiyo ni biashara ina
Huyu jamaa tumepigana hapa hata ameniumiza shingo yangu hapa hivi. Na kumbe wanajuana na bibi yake, mko kwa biashara moja.
Si hata umeniumiza. Si hata umeniumiza.
ni biashara ina gani wanafanya?
Hakuna biashara.
Si wako kwa deal moja na bibi yake, wanafanya biashara za watoto.
Yeah. Wanaiba watoto, wanauza.
No, mi kazi yangu ni kurecover watoto wamepotea, na saa zingine mzazi anaweza kupatia reward, akwambie thank you for a job well done. Akinipatia token of appreciation, who am I to say no?
Afande, kenye mimi ndakwambia tu ukweli, kusema ukweli. I know you are the boss of this man. And I know very well you are the boss. But mimi naona hii kesi kama itashindikana, kama ndaongea vibaya, wacha nikaa hapa niongee. We need to, huyu jamaa mimi ndamreport for the second time. Kama mimi sitaona legal action ikifanyika kwa huyu msee, mimi naenda kumreport.
Huyu mtu ako na uchungu, sijui uchungu yake inatokea na nini, lakini mtu ako na
Personally si uchungu bro. Personally mimi naenda
We,
wivu.
kumfunga afande.
the issue is, I'm the boss, I'm the first person to write a statement, his statement. And hiyo mambo haishi hapa. Eh? Itaenda kwa ofisi. It has to be discussed with my senior boss. Because kukaa na mtu wa aina hiyo kwa kazi, unajua unakaa na mkora. You might even find him is not alive because of the kind of deals he's doing.
But with all due respect sir, mimi sio mkora.
Uko uko
I'm a police officer who deserves respect.
wewe ni ile askari wakora.
Mimi sina ukora hata kidogo. With all due respect.
Okay.
Yes. And mi kazi nimekuwa nikifanya, nimejitolea kufanya utumishi kwa wote.
Fanya hivi, fanya hivi. On Tuesday, kama kwa ofisi tuongee.
Yes sir. Yes sir. Yes. Yes.
On Tuesday saa 4.
Okay sir.
Come to the office, we discuss that matter.
Yes. It's okay sir.
We see the way forward.
But I think hawa watu
No, wacha na mambo. Nakuambia on Tuesday come kwa ofisi saa 4.
Yes sir.
Yes. We do some more interrogation.
Lakini hawa watu waachane na mimi.
Nakuambia hiyo mambo iko na mimi.
Yes. Even unafaa uambie they should let go of these things. Upelelezi ifanywe the relevant authorities na hawa maneno yao wafunge mdomo.
Hapana. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu, sio wewe.
We need discretion and privacy.
You cannot give me instruction what to do.
Yes sir.
Yes.
So afande, what is the conclusion here?
The conclusion is, he come to the office on Tuesday. We do some more interrogation.
What about the other lady? Huyu msichana ametoroka.
No, atakuja. Hata huyo hapana.
Afande, utajuaje atakuja?
Huyo.
Afande, afande sikiza.
Huyo niko na namba yake ya simu na
Hii mambo afande, kuwa na mtu na namba. Okay, so I'm not si control kwa kazi yako. Si control kwa kazi yako.
No, he's trying to control you.
That is just my idea. My idea.
Yeah.
Huyu mtu saizi afande
Wewe unapeana idea kama nani?
An example tu, akitoka hapa saa hii naende na apotee.
Huyu
Atapatikana. Atapatikana afande.
Lakini
Saizi aende na aende na aende missing.
Lakini the government has long hands. The arm of the government is long.
Kienda akufe ni mambo mengine, lakini akiwa kwa uhai ni sisi na yeye.
But then kumbuka one thing, kesi ya watoto si kitu rahisi.
Wewe nyamaza.
We are trying to help As an officer pia you are on the deal with your wife.
Unaniambia kama nani? No, you have nothing concrete.
Afande, utakuja kufanya hivi ukuje uone hata huyu msichana sio bibi yake.
No, no, look, look, look here.
He has nothing concrete against me.
When you come to the office, you start interrogation, and then you know you go deeper, and then you know some other things which cannot be discussed here. Yes. And if
Wewe achana mimi.
I think afande, mimi kitu nimefanya.
if it happened that you are criminal, you take the necessary steps.
Afande, kitu mimi nimefanya, hiyo phone nimekuwa nayo, hiyo phone iko na app special, software special ya kutransfer the message from the other phone Kwa simu.
To the other.
Tuko na kitu message scanner.
Yes.
Message scanner of which inalipiwa. Hiyo ni kitu inalipiwa kwa programs zake. Nimetransfer text zote zenye alikuwa na chat na bibi yake. Mostly zenye watu walikuwa na chat na wao. Then kwa hii simu.
Yes.
In case of any evidence nitafute nitapeana hizo messages.
No. Or
No, what right do you have to scan my personal message?
No,
Afande, si unafanya hii kazi wewe unajua venye hivi hapo. Afande anajua hata wewe ni askari unajua venye hizo hapo utisha messages.
No. We, ngoja. I will summon him. I will summon you. And I will summon the wife. Hmm? I want to hear from each and every point. I hear from you because you have some crucial point.
Yes.
I hear from him. I hear from the wife. Then from there, I can combine the information and I know the way forward.
You can combine.
I will make a conclusion of the steps we are going to take on him or the wife.
But they know.
You on your case, you are not. Your case is very different. Yes.
But I know on my side, my brother, you are not doing good. You are not.
You know nothing. We shut up.
You are not. They know you are not.
Shut up.
They know text zimetoka kwa simu yako.
Wewe hauko in a position of lecturing me.
They know you are not.
You're not in a position.
They know you are not. Saini saa ngapi ya usiku?
No, no, you are You are acting like I'm
Saini saa ngapi? Saini saa ngapi? Afande, tumetoka huko saa ngapi? Saa 12. Sio saa moja ikiingia.
You are not in a position to lecture me.
Saa 1 ikiingia tumeingia hapa. Saa hii almost inaingia saa 6 ya usiku. Bibi yake ametoka mbio ameenda. And even you don't care.
Wewe una right ya hauna right.
Si ati sina right.
You are not my boss.
Si ati sina right. Kama hatungekuwa sisi kama wana True K TV.
Haujanipea kazi. Na mimi sikufanyii kazi.
Si unanifanyia kazi, na hata mimi sitaki kunifanyia kazi.
Unasikia?
Ambuya tu help hao watu wenye wamepotea.
Hata siwezi kufanyia. Siwezi kufanyia. Wamepotea wapi?
No, Because time is running out, eh?
Kuna mtoto wako amepotea? Kuna mtoto wako amepotea? Wewe.
Let's stick on what you have discussed, eh?
Deal na
And you know more, and maybe he can lead us to other criminals which were in the chain, because Mambo ya you see,
I'm not a criminal. With all due respect, I'm not a criminal.
Child trafficking is touching on a very sensitive issues. Hiyo ni kesi baya sana. Kunaonekana it's a big chain. It's a big chain.
Hata usipo huyu madam anaitwa Aisha ni nani? Madam Aisha ni nani? Kuna text ziko kwa hiyo simu. Kuna madam anajiita madam Aisha.
Wewe, kuna madam wako anaitwa Aisha amepotea.
Who is Madam
Yeah. Train your mouth.
We. We.
They know.
Ati Aisha ni nani?
They know me from this
Kwani wewe utaniuliza magirlfriend wangu wote vile wanaitwa wewe?
What are you discussing?
Sikuoe explanation yoyote.
Na wakati
Wacha investigation zifanywe, alafu tena mkam kuja with your conclusion.
Afande, malizani pale nikuje pull out.
When you are dealing with your senior, you have to apply discipline,
Sababu mimi naboeka.
Yes,
particularly a language. Unatukana na mtu wakati niko hapa.
No, huyu mtu ananikasirisha maskini.
It's to lack respect.
Deno, usini group ati mimi nakukasirisha.
Sasa mimi nikiwa na magirlfriend wangu, wewe ndio utakuja kuniuliza, huwezi nipangia magirlfriend akuwa nao.
Si tunaweza kupangia Deno.
You can't.
Do this Dennis. Mimi sina lingine. Afande, kuna kitu ya kuongea kwa kamera pale?
What I'm saying, your matter, it has reached my deepest head, and I'm going to do a very deep and a thorough investigation. No stone will be left unturned because there is a big story there. Yes, there's a big story.
Sawa sawa. That is your on your side.
Yes.
Afande, kuna kitu ya kuongea pale?
Mimi nasema I'm innocent until proven guilty.
Only that.
Only that.
Unapenda kuongea hiyo the dead until proven guilty. Hiyo unapenda kuiongea.
Yeah, because I'm innocent.
My people, Mimi sina lingine.
Because I'm innocent.
I think you have watched everything has happened here. Deno, sasa mimi kuanzia leo Deno, I will be dealing with you properly. Deno, sitai kuogopa. Kama hivyo ndo tutakaa Deno.
My friend.
Kama hivyo ndo tutakaa Deno, wacha tukae.
My friend, usijaribu kunitisha.
Wacha sikukutishia, wacha tukae venye tutakaa.
Unasikia?
But if you are doing wrong, I'm not.
You are threatening me.
Mimi nakwambia the truth, the fact.
I guess unakanyaga live wire.
I'm not. I'm not. I'm not Deno.
Ushaikanyaga live wire. Usikie vile itakufanya.
It's okay. Mimi kile najaribu kuambia my people, mimi nimesema thank you.
I'll deal with you.
If there's someone mwenye tumekosea pale nje, mimi ndaambia pole. But
Wanakosea watu.
tunakosea watu. We agree tunakosea watu.
Wengi.
But kuna wenye tunaona mtu kama huyo tunakosea kwa sababu tunaharibu deals zako. Tunakukosea kwa kuharibu deals zako. But mwenye tunatengeneza deals zake tunamsaidia. Only that.
Nimekwambia umekanyaga live wire.
Deno, sitakuogopa. As long as you don't have that ka thing, tunaweza tu deal na wewe. As long as you don't have that kanini kako hako, tunaweza deal na wewe.
But let me tell you something. He who laughs last laughs best.
Ndio hiyo sasa.
Unaweza nichekelea saa hii, but mwishowe I'll have the last.
Mimi sijakuchekelea, mimi nakuelezea.
Hiyo ndio najua. Hiyo ndio masaibu yangu ndio inakufurahisha.
You from the Deno, Deno, hii mkono si ulinivunja mkono Na bado, si ndio?
Na bado.
Bas, it's okay. Mimi sina lingine my people. Kama kuna mahali tumekosea as a team venye tumekuwa na Bella na tukafanya kenye tumefanya, just leave a comment down there as True KTV. Mimi nimesema asanteni sana. Let's deal with the Deno properly. Tupatane next time. Bye bye.